Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena kwenye chaneli yangu. Mimi ni Pastor Msafiri. Asante kwa kujiunga tena. Leo tunaangalia mistari 10 ya kwenye Biblia ambayo inaonyesha uhusiano kati ya mafanikio na kuzishika amri za Mungu. Sababu tunaongea na watu waliookoka, napoongelea kuzishika amri za Mungu, wengi wameshaaminishwa na wanafahamu kwamba ukishaokoka imemalizika, kwa hiyo baraka zinakujia tu. Maana ndivyo watu wanavyofundishwa sehemu nyingine, wanaambiwa mwaka huu ni mwaka wa baraka, utabarikiwa, na imekuwa hivyo mwaka kwa mwaka, lakini hauoni matokeo. Sasa nataka nikupitishe katika hii mistari. Kwanza, Yakobo inasema imani pasipo matendo imekufa nafsini mwake. Kwa hiyo kama umeokoka, hiyo ni imani, lakini hiyo imani inabidi iendane na matendo. Unaweza ukasema kuokoka ni kumwamini Kristo, kwa hiyo imemalizika. Unamwamini Mungu, unamwamini Kristo, kwa hiyo imemalizika. Lazima yawepo matendo ambayo yanaambatana na hiyo imani yako. Katika Yakobo sura ya 2 mstari wa 19 Biblia inasema, wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema, mashetani nao waamini na kutetemeka. Kwa hiyo wewe unaamini na mashetani wanaamini, tofauti yenu ni nini sasa? Matendo. Pia ukiangalia katika Luka sura ya 8 mstari ule wa 26 tukienda mpaka wa 28, wakafika pwani ya nchi ya Wagerasi inayoelekea Galilaya. Naye aliposhuka pwani alikutana na mtu mmoja wa mji ule mwenye pepo. Hakuvaa nguo siku nyingi, wala hakukaa nyumbani ila makaburini. Alipomwona Yesu alipiga kelele, akaanguka mbele yake, akasema kwa sauti kuu, nina nini nawe Yesu, mwana wa Mungu aliye juu? Nakusihi usinitese. Kwa hiyo pepo anajua kwamba Yesu ni mwana wa Mungu aliye juu. Sasa wewe swala la kujua mwana wa Mungu aliye juu ndiye Yesu na kuamini, kuna kutofautishaje na mapepo? Ndiyo Yakobo inavyotueleza kwamba imani pasipo matendo imekufa nafsini mwake. Kwa hiyo imani inabidi iambatane na matendo. Matendo ya Mitume sura ya 26 mstari wa 19 na wa 20 inasema, kwa hiyo e Mfalme Agripa, sikuyaasi yale maono ya mbinguni, bali kwanza niliwahubiri wale wa Dameski na Yerusalemu na katika nchi yote ya Uyahudi na watu wa mataifa, kwamba watubu na kumwelekea Mungu, wakiyatenda matendo yanayopatana na kutubu kwao. Mtu anapookoka ametubu, lakini ili andiko linatuambia kwamba watende matendo yanayoambatana na kutubu kwao. Kwa hiyo ukiokoka unabidi utende matendo yanayoambatana na kuokoka kwako, ambayo itakuwa ni kinyume na matendo ambayo yanatendwa na watu ambao hawamjui Mungu au hawajaokoka. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa simaanishi tu waliofanikiwa hapa duniani, waliotajirika wote wameokoka na wanaenda na matendo yanayoambatana na kuokoka. Hapana. Mithali inatuambia baraka ya Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni pamoja nayo. Kwa hiyo wapo ambao wametajirika na wana baraka ambazo hazijatoka kwa Bwana, zimechanganyika na huzuni pamoja naye. Pia ukiokoka inabidi uelewe kwamba umeingia katika vita katika ulimwengu wa kiroho katika levo nyingine. Kwa hiyo inabidi upambane, maana shetani atahangaika kukuzuia, na moja ya sehemu ambayo anahangaika kukuzuia sana ni katika uchumi wako, kwa sababu akishika katika uchumi wako atakutesa. Ufunuo wa Yohana sura ya 12 ambayo inaelezea kulikuwa na vita mbinguni, ukishuka mpaka verse za mwisho kabisa kule verse ya 17 utaona maandiko yanakuambia joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, Wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Kwa hiyo elewa, vita yako inatokana na kwamba wewe ni uzao wa mwanamke, wewe una ushuhuda wa Yesu na unazishika amri za Mungu. Hapo ndipo vita inapoanzia. Twende kwenye mistari yenyewe. Hii mistari tunayopitia, tunaanza mstari wa kwanza kwenye Mwanzo sura ya 26. Hii mistari itakusaidia kuona kwamba kufanikiwa hapa duniani ni matokeo ya wewe kuamini na kuzishika amri za Mungu kwenda kama maandiko yanavyokuambia uende. Katika ulokole amri ziko mbili kuu sana. Ya kwanza ni kumpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako yote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote, na kumpenda jirani yako kama nafsi yako. Katika Mwanzo sura ya 26 mstari wa kwanza mpaka wa 5, Biblia inatuambia, ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahim. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Filisti huko Gerari. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki. Maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote, nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahim baba yako. Nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia. Kwa sababu Ibrahim alisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Kuangalia huo mstari wa 5, kwa nini hizi baraka zipo? Kwa nini neema hii ipo? Ni kwa sababu, yani it is the result of, ni kwa sababu Ibrahim alisikia sauti, ni sababu Ibrahim alisikia sauti ya Mungu, akashika maagizo yake, akatii amri za Mungu na akatii hukumu za Mungu. Mstari wa pili upo katika Kutoka sura ya 15 mstari wa 26. Akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kufanya aliyoelekea mbele zake na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yeyote niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Kwa hiyo kuponywa na Bwana au kuondolewa maradhi kwako kunatokana na yaliyotangulia kusemwa, ambayo ni kusikia kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kufanya aliyoelekea mbele zake, kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 3 upo katika Kutoka sura ya 23 mstari wa 25 na 26. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Huu unafanana ule Kutoka sura ya 15, vinaendana. Ni matokeo. Baraka za Bwana kwako ni matokeo ya wewe kuzishika amri zake na kwenda kama anavyokutaka uende. Mstari wa 4 upo katika Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Kwa nguvu za kupata utajiri ni sehemu ya agano, ili alifanye imara agano.
alilowapa baba zako, ambalo ni agano limetilia kuanzia kwa Abraham. Sasa unafahamu kwamba agano ni kama mkataba, ni kama patano. Agano ni kama vile una mkataba na mwenye nyumba wako, yeye anakupa hifadhi, anakupa sehemu ya kulala na kuwekea dari, na wewe una cha kufanya, unalipa kodi. Hilo ndio agano. Kukaa chini ya nyumba ambayo baba mwenye nyumba ameijenga, ameingia gharama, ni baraka, lakini zipo katika agano. Bwana Yesu asifiwe. Ukivunja sehemu yako ya agano, hawezi ukang'ang'ania agano. Sasa baraka za Ibrahim zimetokana na agano ambalo lilianzia na Ibrahim likaja mpaka wakati wa Yesu Kristo, linazidi kuboreshwa na kuwa bora zaidi. Lakini katika agano la Ibrahim utaona katika Mwanzo sura ya 18, wakati Bwana anaenda kuangamiza Sodoma, aliongea kuhusu Abraham, na specifically nataka uangalie kuhusu uzao wa Abraham ambao kiroho ni Wakristo ambao tunaishi leo, mambo ambayo Bwana alikuwa ameongea kuhusu hao wazao wa Abraham ambao ni partakers wa agano. Mwanzo 18 mstari wa 19 inasema, kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizie Ibrahim ahadi zake. Kwa hiyo kutimiziwa hizi ahadi kuna ambatana na wana wa Ibrahim kuenda katika njia iliyonyoka ambayo imeelezwa katika maandiko hapo, ndiyo kuishika njia ya Bwana, kufanya haki. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kuangalia mistari 10 katika Biblia ambayo inaonyesha uhusiano uliopo kati ya baraka zako na kuzishika amri za Mungu. Tuko mstari wa 5 ambao ni Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza na wa pili. Katika hii Kumbukumbu la Torati sura ya 28 ndipo kuna maandiko ambayo wengi wanatumia, umebarikiwa, utakuwa kichwa si mkia na vitu kama hivyo, ni sawa. Lakini katika mstari wa kwanza na wa pili inaonyesha watu ambao hizi baraka zinawajia wapo namna gani. Maandiko yanasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kufanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Kwa hizo baraka ni matokeo ya wewe kusikia sauti ya Bwana Mungu wako. Kusikia inamaanisha nini? Kama una mtoto unampa maagizo alafu hafanyi, unasema mtoto huyu hasikii. Kwa hiyo na wewe kama Mungu anakupa maagizo halafu huyafanyi, wewe husikii. Watu ambao hawasikii, baraka hizi haziwapati, zinawapata wale ambao wanasikia. Kwa baraka ni matokeo ya kuzishika amri za Mungu, kutii sheria zake na kufuata maagizo yake. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 91 pia inaongelea baraka nyingi ambazo mtu anazipata kutoka kwa Bwana Mungu. Lakini ukiangalia ule mstari wa kwanza wa Zaburi ya 91 inasema, aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Kwa hiyo mambo ambayo yanaongelewa katika Zaburi ya 91 yanatokana na mtu ambaye anaketi mahali pasiri pake aliye juu. Huyo mtu ndiye mambo haya yatiririka kwake. Na ukienda katika mistari mingine, mstari wa 14 mpaka wa 16, Biblia inasema, kwa kuwa amekaza kunipenda nitamuokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Ataniita nami nitamuitikia, nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamuokoa na kumtukuza. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamuonyesha wokovu wangu. Haya mambo hayaji tu kwa sababu umesema kwamba umeokoka au umeongozwa sala ya toba, lakini anakuja kwa wale ambao wanampenda Bwana kwa matendo, kwa kushika amri zake na kutii sheria zake.
Kumbuka kwamba kutii sheria zake na kushika amri zake Mungu haiwezekani mpaka uwe na kiwezesho ambacho ni Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu hauwezi ukampata mpaka umeokoka. Bali wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu, na Roho wa Mungu anakuja kama zawadi, kama ahadi ya Baba, na ahadi ya Baba inakuja kwa wale ambao wameliamini jina la yeye aliyetumwa na yeye, yani Kristo Yesu, Bwana na Mwokozi wetu. Mstari wa 7 ni Zaburi ya 107 mstari wa 19 na wa 20, ambao unasema, wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Hulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Kwa hiyo hao ambao wanatolewa katika maangamizo yao, ambao Bwana amelituma neno kwao, ni wale ambao wamemlilia Bwana katika shida zao. Kumlilia Bwana, kama unasoma maandiko vizuri, inaambatana na toba. Na toba ni kuona kwamba njia unayoendea si sawa. Kwa hiyo unarudi kwenda katika njia ile ambayo Bwana anataka uiendee. Ndiyo kurudi katika njia ya kuzishika amri zake na kutii maagizo yake. Hapo ndipo ambapo haya maandiko yanakuja ya kwamba walio katika maangamizo wakamlilia Bwana, hulituma neno lake na kuwatoa katika maangamizo yao. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 8 ni Isaya sura ya 40. Isaya sura ya 40 mstari wa 30 na 31. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Hawa ni watu gani? Ni wao wamngojeao Bwana. Watu wamngojeao Bwana wanazishika amri zake. Hawaendi kwa kulandaranda tu kama watu ambao hawamjui Mungu, wakienda katika dhambi na uharibifu wote. Hapana, wanamtafuta Bwana, wanajaribu kukaa mbele zake, na wanajua amri zake na maagizo yake, na wanatenda mambo ambayo yanampendeza Bwana. Hao ndio wamngojeao Bwana, ambao hizi neema na baraka zimetajwa hapa zinawapata. Watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Jina la Bwana libarikiwe. Mstari wa 9 upo katika Marko sura ya 10 mstari wa 29 na 30. Yesu akasema, amin nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara mia sasa wakati huu, nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Hii liko wazi moja kwa moja. Mtu ambaye ameacha yote akamfuata Bwana, mtu ambaye ameacha yote akamfuata Bwana na mambo ya Injili, anazishika amri zake na kutii maagizo yake yeye aliyemuita, ndiye anapata yote mara mia aliyoyaacha pamoja na udhia. Udhia ni kuteseka kwa sababu ya neno la Bwana, kwa sababu ya Injili. Mstari wa 10 katika mistari yetu 10 inayoonyesha uhusiano uliopo kati ya baraka za Bwana na mafanikio yako upo kutoka katika waraka wa 3 wa Yohana, ambapo waraka wa 3 wa Yohana inapoanza, salamu kwa mzee Gayo pale, mzee kwa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kufanikiwa katika mambo yote na kuwa na afya yako kunaenda sambamba na kama vile roho yako ifanikiwavyo. Sasa hii roho yako ifanikiwavyo haimaanishi spirit, ila ni soul.
Kama vile soul yako ifanikiwavyo, ambayo na tafsiri sahihi ingekuwa nafsi. Kwa unafanikiwa kama vile nafsi yako ifanikiwavyo. Nafsi inavyofanikiwa ni tofauti na roho, kwa sababu ulipookoka ulizaliwa upya katika roho, imeisha, haifanikiwi. Lakini kinachoendelea kufanikiwa, yani kujengwa upya na kukua katika wokovu, ni nafsi yako. Hiyo ndiyo ambayo inaendelea kukua, na hiyo inakinzana na jinsi maandiko yanavyoenda. Pale ambapo unashindwa kutenda matendo sawa sawa na ikupasavyo katika wokovu, ni kwa sababu nafsi yako inafanya vita, inakuzuia, inataka iende kama kimwili inavyoenda. Mwili hauna shida, mwili una respond kutokana na wewe nafsi yako inavyoenda. Sasa neno la Mungu kazi yake ni kukufanya ukue katika nafsi, ndiyo kukua kiroho. Kukua kiroho ni kukua katika nafsi, ambayo ndio amesema roho yako ifanikiwavyo. Kwa unavyozidi kukua kiroho ndivyo unafanikiwa, kama ile andiko inavyosema katika waraka wa Yohana. Sasa kukua kiroho, kipimo cha kukua kiroho ni Kristo. Nielewe vizuri, ni Kristo. Kama Kristo ndiyo kipimo cha kukua kiroho, nini maana ya kukua kiroho kama kufikia kimo cha Kristo? Unapokuwa mtoto unavyozidi kwenda kuwa, inabidi tuangalie ni vitu gani ambavyo vinaonyesha kwamba Kristo ali excel, alifanya mpaka level ya juu kabisa. Hiyo ndiyo kitakuwa kipimo. Kama hicho ni kipimo, kukua kiroho sio umri, kwa sababu Yesu alianza huduma akiwa miaka 30, akafa, kufuka na kupaa mbinguni akiwa 33. Yaani alifanya huduma kwa miaka 3.5. Kwa hiyo kama mtu ambaye akifika miaka 40 anakuwa amekuwa kiroho, itakuwa haiko sawa, maana itakuwa amekuwa kuliko Kristo. Umeelewa? Na watu mwingine miaka 80 ameokoka alivyokuwa 18, amekaa katika wokovu mpaka amefika miaka 80. Kwa hiyo atakuwa amekaa kwenye wokovu kwa muda miaka mingi hapa duniani kuliko Kristo. Kama kukua kiroho kunahesabiwa katika miaka, tungesema amemzidi Kristo. Kukua kiroho sio miaka katika wokovu. Kukua kiroho sio upako wa kutenda ishara na maajabu na miujiza, kwa sababu katika Marko sura ya 6 Yesu alienda kule kwao, mjini kwao Nazareti, na maandiko yanasema Yesu hakuweza kufanya miujiza mingi huko kwa sababu ya kutokuamini kwao. Kwa hiyo kutoweza kufanya miujiza au kuweza kufanya miujiza sio kipimo cha kukua kiroho, kwa sababu Yesu kuna mahali alienda hakuweza kufanya miujiza mingi huko. Unanielewa? Jambo lingine, kukua kiroho sio ukubwa wa huduma, kuwa na watu wengi kwenye huduma, kwa sababu kuna maandiko katika Yohana inasema aliongea neno gumu, alafu watu wakaanza kuondoa, kumwacha, hata wanafunzi wake wakaanza kuondoka. Kisha akawauliza wale thenashara, na nyie mnataka kuondoka? Petro akasema, twende wapi Bwana, ikiwa wewe una maneno ya uzima wa milele? Kwa hiyo huduma yake ilikuwa kubwa, alafu baadaye kutokana mambo aliyoongea ambayo ni injili ngumu, watu wakaanza kupungua. Kwa hiyo huduma, watu wakianza kupungua, sio lazima ikawa ni ishara kwamba mtu hajakuwa kiroho, sio, kwa sababu kwa Yesu pia ilimtokea. Kukua kiroho ni nini sasa? Kwanza ni vitu viwili. Cha kwanza ni kuongozwa na Roho wa Mungu kuyafanya mapenzi ya Mungu, kwa sababu Yesu alisema kila analofanya, analotenda ni lile ambalo Baba amemwonyesha au amemwamuru. Kwa hiyo hakufanya kitu ambacho ni nje na mapenzi ya Mungu. Jambo la pili, maandiko yanasema Yesu alijaribiwa kama sisi katika mambo yote, lakini hakutenda dhambi. Kwa hiyo kitu cha pili cha kukua kiroho ni utakatifu, kwa maana ya kuto kutenda dhambi. Unapokuwa kiroho kama hii waraka wa 3 wa Yohana unavyosema, ufanikiwe katika mambo yote kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa kadiri unavyozidi kufanikiwa katika mapenzi ya Mungu, kujua na kufahamu na kuyatenda na kuishi katika utakatifu nje ya dhambi, bila kufanya dhambi, hapo ndipo unazidi kufanikiwa kumsogelea Kristo. Na kadiri unavyoendelea kumsogelea Kristo, ndipo mafanikio haya ya waraka wa Yohana wa 3 yanazidi kudhihirika kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Nimekufundisha haya, nimekuambia haya kama andiko linavyotuongoza, ili usiende kwa kuburuzwa. Pokea baraka, pokea baraka, alafu upokei. Utaenda kwa mganga mwishowe. Ni hayo tu kwa leo. Jina la Bwana libarikiwe. Mpaka wakati mwingine.
Amani ya Kristo idumu ndani yako.